Mtazamaji wa The JoFa Media, Charles Msambia Ilengelela. Leo nimetia kambi katika makao makuu ya mtu mkubwa sana kiongozi ALYAMTU Asokolo ambaye alikuwa akisimamia ligi ya JRS kambini Nyarugusu, ligi ambayo ilitimua vumbi katika kambi ya wakimbiza Nyarugusu na kombe ambalo likachukuliwa na timu ya Sede ya Get Boys baada ya kutoka na ushindi kupitia mikwaju ya penalty walipokutana na timu ya SD Sport. Tunakuja kwanza hapa tujue jinsi gani je ligi itaweza kuendelea, maana JRS lilikuwa ni jina ngeni kabisa katika masikio ya wakimbizi waishio katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. JRS ni nini? JRS inahusiana na kitu gani? Je, inakuja kwa masuala ya soka tu au inakuja kwa masuala mengine hapi? Na hii ligi ambayo iliweza kuichezesha ndio yao ya mwisho au vipi? Kwa hiyo tumekuja kwanza hapa tupige story moja mbili tatu tuweze kufahamu wataleta ligi nyingine au vipi? Jezi ambazo walizocheza nazo maana zilikuwa zina nembo ya JRS mgongoni. Je, zile jezi zitarudishwa tena makao makuu kule au zitakuwa tu za zile timu ambazo zilizoweza kufuzu? Vitu kama hivi pamoja na pea za viatu. Mimi ni Charles Msambia, twende pamoja waangalie kile ambacho tutakachokizungumza ili faida kwako. Usitazame mwenyewe, jaribu kushare na kusubscribe. Kama nilivyokuambia, nimekuja maskani kwa kiongozi ALYAMTU Asokolo ambaye alikuwa akisimamia ligi ya JRS kambini Nyarugusu. Karibu muungwana wangu.
Haya, habari
Salama, habari za huko?
nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, sana. So, kitu ambacho kimetuleta hapa ni baada ya watu, kuna swali ambazo walikuwa wamejiuliza sana baada ya ligi ya JRS kumalizika. Walitaka kujua maana lilikuwa ni jina ngeni, jina JRS. Walitaka kwanza wajue JRS ni nini. Nikawaambia msubirieni kwanza, mimi nitakwenda kumuona afu atakwenda kujibu. Bila shaka nafikiri atajibu yale yote maswali ambayo mlinituma nije nikamuulizie. JRS ni nini na inahusiana na kitu gani?
Haya, ikiuhalisia wanajamii wana kila sababu ya kuona JRS geni kwao, kwa vile kwanza ni shirika geni tena mpya. Kwa hiyo walikuja, walijikita kufanya matangazo yao na kujifanya wajulikane ndani ya jamii kupitia michezo, ambapo ni shirika likijifungua, kwa sababu yako kwenye mabano, ukisema JRS ni mabano. JRS maana yake Jesuit Refugees Services. Yaani ni shirika of course la Kikristo ambalo linaundwa na Jesuit. Ni kitengo fulani ambacho kinatumika kwenye kanisa la Kikatoliki. Kwa hiyo wale wanahudumia wakimbizi. Umeona? Kazi zao zinahusika na wakimbizi. Ukiangalia hata kwenye mfumo wao wa kazi, japo hatujauingilia sana kwa vile tumejikita kwenye michezo, lakini walitaka wasambaze kwa nafasi ya kwanza jina lao kupitia michezo. Ndio.
Okay. Safi sana. Mlianza JRS ilianza na timu chache. Kwa nini hawakutaka kuchukua timu zote za kempu?
Kwanza ni wazi kwamba kabla kabisa JRS haijanichukua kusimamia, aidha hatujaanza mfumo ule wa hiyo ligi ambayo tumemaliza, kulikuweko na AFREN ambayo ndio shirikisho la michezo hapa kambini Nyarugusu. Sasa kuna sintofahamu ambazo zilitokea kwenye AFREN, ikabidi iwe pending AFREN, alafu bodi ambacho ndo kitengo niseme kitengo cha maamuzi au chenye uangalizi wa michezo hapa kambini, kamati kuu tuseme, ikawa imeitisha kikao cha wenye viti kwa madhumuni ya kusuluhisha matatizo ya AFREN. Sasa siku hiyo hiyo kukawa pia na taarifa ambazo wao watu wa bodi walikuwa nazo awali za hiyo JRS kwamba JRS inahitaji ichezeshe ligi. Sasa nani atasimamia hiyo ligi wakati AFREN iko kwenye pending? Kuna migogoro ambayo inatakiwa itafutiwe nini suluhisho. Wakati huo wanataka kupata suluhisho ya shirikisho la michezo AFREN, wakawa tayari wameshakuwa na kibali. Ukumbuke kwamba michezo imefungwa kipindi hicho. Sasa ndo wakawa wana kibali tayari watu wa JRS cha kuanzisha soka au michezo au mchuano wao. Ikabidi wawaambie watu wa bodi kwamba simamieni ninyi, kwa vile uongozi Bado umesimamishwa kwa muda kwa kutafuta suluhisho ya matatizo yao.
Yeah.
Kumbe ninyi ambao ni taasisi kuu au bodi kuu la michezo, simamieni hii ligi ili tufike tamati, alafu mtatatua matatizo yenu, kwa sababu sisi tunaendana na muda.
Bodi kuu. Yeah.
Makazi yameshatupatia nafasi ya kuchezesha michezo. Sasa hichi kibali kikiexpire, kuanza tena upya itakuwa process ndefu.
Ni vigumu.
Kumbe ninyi simamieni. Bodi akaona kwamba yeye hawezi akasimamia mwenyewe, sababu ukisema bodi ni mchanganyiko wa taasisi mbalimbali.
Yeah.
Kuna waziri wa michezo, kuna IRC, kuna pia watu wa MHA, umeona, kuna watu wa mama wa kambi, yani kuna vitengo mbalimbali ndio vina, kuna watu wa security, umeona. Kwa hiyo kuna watu mbalimbali ambao wanafanya bodi iitwe bodi. Sasa hao watu wakaona no, sisi tukichukua haya madaraka ya kusimamia michezo itafika hatua tutashindwa, sababu kila mtu ana majukumu yake na tuko busy.
Yeah.
Kumbe tuwaitishe wenye viti, na sisi tumepata nafasi, tuko nao kwenye mkutano, basi tuwapropose kwamba wao
Wasimamie
watusimamishie watu au wao wateue watu ambao wanaweza wakasimamia hiyo ligi, watakao waamini wao.
ambao watakusimamia.
Umeona? Basi kwa fursa hiyo kiuhalisia hakuna aliyejichagua. Kwa mfano mimi naweza nikasema tulishiriki kikao, sometimes nikatoka nje, nilikuwa nimepigiwa simu. Kutoka nje huku nikakuta wamenipropose. Sikurudi kukaa chini, nikawa nimewekwa wima kwamba wewe mara moja umeteuliwa katika wale watu ambao watatubeba kwenye hii ligi.
Direct.
Umeona? Nilivyowekwa pale kukaja kesi ya uraia. Sasa unajua hapa tuna Burundian na Congolese.
Yeah.
Of course michezo inaunganisha
Yeah.
raia wa upande wa Burundian lakini pia na Congolese. Kukawa proposition pale pale kwamba mnaonaje kama tunaweza tukachanganya Burundian na Congolese. Basi kuona upande ambao wenye viti walisimamisha watu, nikiwa ndani ya wale waliosimamishwa na wenye viti, yani Assemblée Générale, mimi kiundani nikasema no, nilikuwa karibu na Abuba, sijui unamfahamu mtu Abuba.
Na wenye viti. Fahamu Abuba.
Wakati tunasimamishwa nilikuwa karibu Abuba hapa, nilikuwa na bwana katibu wa wenye viti, ndio nilikuwa na karibu yangu alikuwa Abuba, karibu yangu alikuwa Dino nadhani na yeye ni mwalimu mkuu msaidizi sasa hivi wa fraternity.
Katibu wa wenye viti.
Nikawa ninawanongoneza nikasema sasa kama tutafanya mchanganyiko wa Burundian na Congolese, na sisi Congolese ni wengi, mimi nadhani nirudi nikae chini ili wengine Burundian waje. Wakati naongea hivyo, meza kuu ambao ndio bodi wakasema no, tufanye mixed, kamati yao tuiunganishe na watu wa Afren, kwa sababu kabla tujatafuta hii kamati tendaji ya JRS, kumbukeni kwamba Afren walikuwa wameshapitisha baadhi ya makubaliano na nini na JRS. Kwa hiyo sio mbaya tukichukua baadhi ya tuwaweke huku ili kitu kiende vizuri, lakini kwenye masuala mazima ya position tusiwaingilie.
Tuwaweke huko.
Hao hao watachaguana kwamba mwenyekiti awe fulani, mwenyekiti makamu awe fulani, katibu awe huyu, mizamu hivi.
Katibu wewe huyu makamu katibu.
Wakawa wametupa huo mpira. Basi hiyo ilinipatia nafasi ya kutokusimama tena kurudi pale. Walivyochukua kamati ya Afren kuingiza kwenye kamati hii iliyoteuliwa, wale watu walioteuliwa na Assemblée Générale, yani wenye viti wa matimu, tulijikuta tayari ule yale mahusiano, ina maana ule mchanganyiko wa Burundian na Congolese umeenea.
Na assembly.
Upande wa Congolese tukawa mimi, Abuba, Dino, ndugu Toussaint ambaye ni mwenyekiti wa timu ya Club United.
Club United.
Upande wa Afren akaja ndugu Kinua, Abemael Kinua, ambaye ni mwenyekiti wa Afren, akaja Silves ambaye ndo
Yeah. Nafikiri unaangalia nizamu pale.
Nizamu. Nizamu. Upande wa Afren pia pakaja yule katibu mkuu wa Afren, kidogo jina lake
Na kutoka kidogo.
limenitoka, lakini nadhani nikiangalia hata kwenye simu nadhani naweza nikalipata, sema tu WhatsApp yangu hapa ndio itaniboa kidogo, au nitakumbuka.
Unaweza ukalipata.
Elias, nadhani jina lake ni Elias. Palitoka mtu mwingine nani, pakaja ndugu Elema, alikuwa mchunga hazina wa Afren. Ukiangalia pakaja ndugu anaitwa nani, Baresa.
Ndio.
Kwa hiyo mlikuwa naye Baresa kule, ukikumbuka hata kwenye michezo pale final alikuwepo pale Baresa.
Tulikuwa naye kule. Yeah.
Baresa walivyotoka bodi wakaenda kumuona mtu anaitwa Cheko wa Cheko, mwenyekiti wa timu ya Manakali.
Cheko Cheko. Maana kali pale yani.
Naye akaja akaongezwa ili aje ashauri.
Yaani Cheko Cheko alichukuliwa kwa upande wa shauri.
Alichukuliwa kabisa, yani bodi walivyotoka wakamuona Cheko wa Cheko nje. Walivyomuona Cheko wa Cheko nje wakamleta. Wakati huo wale watu 11 wapo tayari wameshakuwa pale, wanataka sasa wateue positions zao.
Nimesha.
Cheko wa Cheko akachukuliwa akaja. Alivyofika Cheko wa Cheko akaja kumpresent mbele yetu kwamba huyu tumewatumieni huyu awe kama mshauri wenu. Kumbuka tayari position ya Cheko wa Cheko hivyo imeonekana. Amekuja kwa niaba ya kushauri kamati tendaji ya JRS. Huo ndo mfumo. Baadaye tulivyokaa baada ya kikao cha ensemble na bodi kuisha, sisi ambao tuliteuliwa na ensemble pamoja na bodi tukakaa ili tudiscuss sasa nani atakuwa kichwa. Sikuweza kujipropose,
Uliwaachia wao tena.
tukaachiana majukumu pale, ikaonekana wao wakaniteua mimi kwamba kiongozi wetu atakuwa Bwana ALYAMTU ambaye ni president wa Aigle Super Sport. Maana mimi timu yangu iliyonifanya nipate kibali cha kuingia kwenye mkutano huo wa viongozi ni Aigle Super Sport. Kwa hiyo ni timu ya daraja la pili.
Yeah.
Wakasema wao kwamba bana atakayetuongoza kwenye hii kamati tendaji ya JRS basi ni ndugu nani? ALYAMTU Asokolo Alex, mwenyekiti wa Aigle Super Sport. Hivyo kwa ufupi ndivyo ilivyokuwa.
Yeah. Sasa nini ambacho kiliwashawishi hadi mchukue baadhi ya timu chache chache msichukue zote?
Of course nilivyokuambia mapema ni kwamba kabla sisi kuanza kazi kwa kamati ya tendaji ya JRS Cup walikuwa tayari wameshaongea na Afren na
Washamalizana na timu zote washachukua kule.
hatukujua, sababu kilikuwa kitu ambacho kilikuwa hakijasomekana sana mbele ya jamii. Kwa hiyo JRS wao wakadai kwamba walikuwa wameshamaliza yote na Bwana Kinua.
Yani ilibaki nyinyi tu wale wasimamizi watakaoliendesha hilo gurudumu.
Kwa hiyo ilikuwa inasubiriwa tu. Sasa sisi zile timu 10 tulipewa idadi kwamba ligi yetu kulingana tunafanya kwanza dodoso, ni majaribio, tunataka tuone je jamii itatukubali JRS, lakini je jamii ina jicho la kipekee kwenye michezo.
Majaribio.
Umeona? Ndio wakaja. Lakini uteuzi wa zile timu 10 hatuwezi tukajua, mimi na wewe hatuwezi tukajua kama je zilikuwa zimeshakuwepo au je kulikuwa na mfumo ambao mwenyekiti Kinua alikuwa ameandaa kufanya ili kuteua zile timu 10.
Yalikuwa tayari wameshateuliwa huko.
Ina maana mimi na wewe hatuwezi tukajua timu zipi ambazo zingeshiriki wakati ule Kinua amefanya mkataba na watu wa JRS Cup.
Oh. Okay, ulivyoanza kusema ulisema kwamba shirika JRS ni shirika ya Kikristo. Na kabla hawajaingia vizuri wameanza kwanza kutangaza jina lao kupitia michezo. Je, wakishazoeleka watajikita tena katika michezo au watakuwa wameacha tu hivyo?
Kwa mfano baada ya sisi kuchukua nafasi ya kufanya majaribio ya ligi yao hii ambayo limechukua
Get Boys.
washindi wakawa na Ghetto Boys na Lady Queen kwa upande wa wanawake, lakini pia upande wa Burundi na wakachukua kwa volleyball. Walituahidi kwamba wao Watawekeza tena tena na tena kwenye michezo. Walisema wapo karibu na wana bajeti nono kwa ajili ya michezo, na walitoa sababu zao za msingi kwamba hawakutegemea kwamba michezo ingeanza kwa usalama na ikaenda kuisha kwa usalama, kwa taarifa walizozipata kabla hawajaleta nini michezo yao ndani ya jamii ya Nyarugusu.
Safi. Kumalizika kwa usalama. Okay, vizuri sana. Nafikiri uliteuliwa ukasimamia michezo, ukawa kama vile kiinua tuseme kwa muda ule.
Ndio, ndio, kwa muda ule.
Yeah. Kwanza mwanzo mpaka mwisho hatukuweza kuona zile kukuru kakara. Leo timu imefanya hivi, wao wamefanya hivi, wamefanya hivi. Na ni kitu ambacho kilikuwa kimezoeleka kwa siku za hapo nyuma, baadaye au za ligi za jana hizo ambazo tumezimaliza. Vipi wewe, ni mbinu ipi ambayo ulitumia ili kuweza kudhibiti mipenyo yote hii ambayo inaweza kuingiza zile vurugu? Ulitumia mbinu gani?
Ni kweli, ni swali nzuri tu na nyeti. Unajua mfumo wa uongozi unaendana na kiongozi mwenyewe kwanza, lakini pia hatuwezi tukajitapa kwamba sisi tunaweza sana, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwanza aliruhusu lianze vizuri na limalizike vizuri, umeona. Lakini pia hatukukuwa na dhamira chafu za kupoteza au kuchafua majina yetu, lakini pia kupoteza utu wetu ndani ya jamii. Mbinu tulizozifanya sisi, tulifunga vipenyezo vyote ambavyo kwanza sisi wenye viti tunavilalamikia Afren. Umeona? Kwa hiyo tulivyozifunga na tukaonesha uadilifu kwa kile tulichopanga pamoja na wenye viti. Ukumbuke kwamba kulikuwa na kamati ya wenye viti.
Ndiyo.
Kwenye kamati ya wenye viti, sisi wenye viti kama tulipewa hatamu ile ya kusimamia kwa muda, tulitakiwa tuwe na sura ya kamati ya wenye viti. Ina maana tulitakiwa tuwe na sura ya kuonesha kwamba wenye viti wanaweza. Ndani ya wenye viti kuna wale ambao wana nia safi ya michezo. Kwa hiyo tulikuwa wawazi, tulitumia mbinu za uwazi na ukweli.
Ukafunga zile zote njia.
Tukafunga njia zote.
Panya road.
Sio kwamba tukujaribiwa, tulijaribiwa vya kutosha tu.
Mlijaribiwa.
Na mpaka sasa tuna uwezo wa kusema michezo kambini inaharibikia wapi.
Tayari umekwisha ona.
Tuna hiyo experience. Tayari tuna uwezo wa kusema kwamba kwa njia moja au nyingine michezo inaweza ikaharibikia hapa. Lakini mwenyekiti ambaye tunaweza tukawa naye akijikita kwenye masuala ya kubana
Zile nafasi
hivi vipenyo mbalimbali hivi ambavyo tunaweza tukamwambia hapo hawezi pakatokea fujo kwenye michezo. Lakini pia habari za rushwa hutozisikia, habari za zawadi sijui zimepotea, sijui zimechelewa huwezi ukazisikia, sijui refari hajalipwa huwezi ukavisikia. Ni kitu cha transparency tu, ukiwa muwazi inaisha.
Lakini kuna baadhi ya wachambuzi walisema kwamba mliweza kwa sababu zilikuwa timu chache.
No, kuweza hakuwezi kukalingana na timu chache.
Yeah.
Kama wanaweza kusema tumeweza kwa vile zilikuwa timu chache, huyo ambaye anaweza kusema hivyo, okay, hajakosea. Lakini je, tuulize kitu kimoja. Mtu mwenye nia mbaya, kumbuka yeye anasema ni timu chache, lakini sio timu chache.
Ndio.
Timu 10 sio timu chache.
Okay.
Kumbuka tulivyopata hizo timu 10, tulianza na timu ngapi? Tumetoka kwenye timu ngapi ili tupate hizo timu 10? Kwa sababu kulikuwa na mfumo ambao tuliutengeneza kwanza kwa kufunga zile dodoso au zile fununu fununu mbaya kwamba hawa watu wameteua timu kwa misingi ipi? Umeona ndugu mtangazaji? Kwa hiyo tumejifunza kwamba no, ili tupate timu ambazo zitaenda kuchuana kwa uhuru wao na uwazi wao na kwa kujitolea, kwa kujituma, kwa ukweli, inatakiwa tutafute mbinu mbadala. Kwanza ya kuteua timu 10.
Safi sana. Kwa vile vipenyo uliona ni tuseme ni sehemu ipi ambayo zaidi sana ulivyoona nafasi ambayo mpira wa kambini unakwenda kuharibikia? Je, kwenye rushwa, kwenye hivi na hivi au vipi? Kwa upande wako, kwa jinsi ulivyokaa kwanza pale kwa muda.
Mimi
Soka linaharibikia wapi lakini?
nitakuwa sina fadhila na nitakuwa si mkweli kama nitashindwa kuelewa michezo inaharibikia wapi, kama nilivyotangulia kusema kwamba mpaka sasa
Ushakuwa experience.
Ninaweza kusema kwamba michezo yetu inaharibikia wapi. Kwenye michezo rushwa ipo, lakini timu na wenye viti wa matimu au mashabiki wa matimu wanatoa rushwa kulingana na mtu msimamizi anavyojishikililia mbele yao. Sababu mimi nina simu ambazo niliwahi kupigiwa mimi, naambiwa na timu kama mbona hatukuoni huku,
Na kuonekana.
mbona huonekani bwana? Kwa hiyo kama ananiambia mimi sionekani, alikuwa na mtu ambaye alikuwa anaonekana. Umeona? Sasa sionekani kwa lipi? Mimi ni mwenyekiti, ukitaka kuniona.
Kabla hujawa mwenyekiti hizo simu ulikuwa
No, sijazipata. Tena ni watu wapya kwangu, sababu zilikuwa zikipigwa simu ngeni kwangu, namba zilikuwa ni ngeni.
namba
Kwa hiyo mtu ambaye ana nia ya kutoa rushwa, kwa sababu kuna rushwa aina nyingi nyingi. Mtu anaweza akakurubuni hata kisaikolojia kwa maneno, ni rushwa pia.
Nayo ni rushwa.
Unamfuata mtu kwa maongezi yake tu, unajua kwamba huyu anacholenga ni kitu fulani.
Yeah.
Umeona? Lakini unajitahidi kumuonesha sheria.
Okay.
Yeye akikupeleka kwenye hizo nyayo, wewe unamrudisha kwenye sheria. Bwana, unajua kwamba tariki fulani, tariki fulani tulikuwa na kikao kuhusu ile tukao, tumesema 1 2 3.
Ambao kutunga wewe. Tukasema hivi, tukakubaliana.
Sasa unadhani tunapoenda huko uone kama kifungo fulani, ibara fulani kitakuwa kimetubana ndugu yangu.
Na kwaje tena unaanza
Kwa hiyo unajaribu kufanya sensibilization kwake, kumuonesha kwamba njia anayoenda sio sahihi. Umeona? Kwa mantiki hiyo unamuona mtu anajirudi kabisa. Na anakubaliana na kile unachokiongea, lakini pia unampa hofu, anakuwa na heshima kwako. Anajua kwamba wewe sio mtu rahisi.
Okay, haya mtu mmesema mliteuliwa na kamati ya wenye viti.
Naam.
Yeah.
Sio kamati ya wenye viti. Tumeteuliwa na Assemblée Générale, yani wenye viti wote waliokuwepo pale kwenye kikao.
Assemblée générale. Okay, safi sana. Kuna watu wanasema kwamba yule ambaye amesimamia hana kosa, ila ambao wana makosa ni wale wenye matimu yao wanatoka kule kwa kwenda kumrubuni yule jamaa. Kikisanuka kule msalaba wote wanampelekea nani? Yule ambaye ni mmiliki wa kile kitu, na wakati wao ndio wamemfuata. Je, wenye viti na wenyewe hapo wana mchango kwa wale ile kwa kuharibu?
Kwa kuharibu. Atakaye kuambia kwamba yule jamaa au mtu fulani tuseme, kwa sababu atakaye kuambia kwamba no, yule jamaa ana makosa kwa sababu ni wenye vitu wanaomfuata. Umeona, hajui rushwa ni nini. Huyo atakuwa hajui rushwa. Labda tungefungua neno rushwa ni nini. Rushwa ni njia fupi inayomfanya mtu apate mafanikio kwa haki isiyokuwa ya kwake. Yaani ni udikteta fulani wa haki kwa kupitia kitu ulicho nacho. Umeona? Hiyo ndio rushwa. Sasa rushwa uwezi ukasema kwamba yule jamaa au kichwa hakina makosa. Unaposema kwamba kichwa hakina makosa, unaposema kwamba kichwa hakina makosa, huyo anakuwa anaenda tofauti. Sababu kinapokea.
Ndio.
Umeona? Kwa mfano nimekupa mfano wa simu nilizokuwa napigiwa. Laiti kwamba ningezipokea kwa nia ya kukubaliana na kile walichokuwa wananiambia kwenye simu, unaona tungefikia wapi?
Lakini waliokufuata si wao tena, viongozi wa zile timu.
Wao wamenifuata kwa nia ya kuja kunisoma akili yangu. Na ndio kwa maana kwenye rushwa unaweza ukaokoa wewe yule anayekutolea, au yule anayekutolea anaweza akajiokoa yeye kama yeye. Sababu yeye kinachomfanya alete rushwa ni nini? Si matokeo kwa mfano ya timu yake.
Yeah.
Umeona? Madhaifu alionayo yanamtuma afanye kitu. Sasa wewe ni kumpa moyo, ukichukua wewe alafu ukashindwa kudhibiti ile game yake, Mara moja na wewe unaonekana kwamba umekula rushwa.
Mkono. Lakini ukilidhibiti.
Ukilidhibiti wewe na kumuonya, yeye atakuwa wa kwanza kusema kwamba hapa rushwa haipo, wakati yeye ndo alikuwa mzalendo wa kukuletea nini hiyo rushwa. Kwa hiyo utakaposema kwamba yule kichwa hahusiki anafuatwa, utakuwa hujajua Zile parts za rushwa.
Maana aina za
Aina, yaani kuna anayetoa na anayepokea, wote wanaadhibiwa.
wote ni wala rushwa.
Lakini sasa pamoja kwamba wote ni wala rushwa au wote ni watu ambao wanachangiza rushwa iwepo, kuna mtu ambaye of course anaweza isifanyike, yule anayepokea. Kwani ni lazima mpaka upokee?
Ana uwezo wa kukataa.
Ana uwezo kukataa.
Okay, hapo nimekupata vizuri. Tazamaji, nafikiri amefafanua vizuri, maana ni kitu ambacho kilikuwa kinaleta mkakasi kwenye vichwa vya watu. Mara wanasema wanaoharibu tena ni wao wenye viti, wanatoka kule timu yao kishamoronga huko wanakwenda, oh wewe tusemee kwanza hapa, lakini amefafanua vizuri sana. Okay, tunarudi kwenye njia rahisi. Awali taarifa zilitoka kwamba zile jezi na nafikiri zilikuwa pea 80 nafikiri za jezi, alafu pea za viatu nafikiri imepotea kidogo, zile ambazo vilikuwa vimetolewa na JRS.
No, JRS awali walivyofunga mkataba na kiongozi Kinoa wamesema kwamba watatoa jezi
Pea ngapi?
yani niseme pea 10 ambazo kwa pea moja ilikuwa na piece 15, 16, vitu kama hivyo.
Pea 10.
Lakini tulivyopokea mizigo wakasema pia hata na kwenye viatu watatoa viatu pisi 90. Lakini tulivyokuja kuona kwenye utendaji sasa, tumepokea viatu 59, pisi 59.
Sawa.
Kwa mara ya kwanza tulipokea 32, kwa awamu ya pili kwa sababu walizileta kwa awamu mbili tofauti.
Awamu mbili tofauti.
Kwa hiyo awamu ya kwanza tulipokea pea 32. Awamu ya pili tukawa tumepokea pea 27. Lakini katika hizo pea kuna pea moja ambayo ilikuwa ina walileta sample moja, yani mguu mmoja. Umeona hiyo haikuweza kushiriki.
Ilibaki.
Imebaki. Lakini kwenye zile pea 10, badala ya kuleta zile pea 10 walituletea pea 8. Umeona?
Zingine mbili hazijulikana zilikoelekea.
Zingine mbili hazijajulikana, lakini pia wakaleta na zile zawadi zile zingine pia walizoleta kwa ajili ya nini? Ya wachezaji. Lakini hizo zawadi zilikuwa kando kabisa ukilinganisha na kitu alichokisema. Na JRS walikuwa wawazi, walisema kwamba wao hawajui masuala ya michezo. Kwa hiyo wamekuja kidodoso sana, wamekuja kufanya kwanza majaribio, lakini kinachofuata ni mzigo, kwa sababu itakuwa ni majibu ya changamoto walizozipitia au walizoziona.
Majaribio ulizoziona. Okay, safi sana. Je, zile jezi wengi wanajiuliza kwa sababu taarifa zilitoka kwamba baada ya mchezo katika zile timu ambazo zitakazoshiriki jezi ambazo zitakazobaki watazipeleka, lakini ni kitu ambacho kikuweza kuja kuonekana. Tatizo ni nini na kwa sababu zipi zimekwenda kuzuilika?
Watazipeleka wapi kwanza?
Watabaki nazo kama vile zawadi ya matimu,
Na watabaki nazo timu ngapi?
zile timu ambazo zilifika katika hatua ile ya mtoano, ile nusu finali.
Hiyo nusu finali.
Yeah.
Hizo ni taarifa za uongo.
Taarifa ambazo hazijathibitishwa.
Hizo hazina udhibitisho. Mimi nilivyochukua nikafanya maongezi, tulivyofanya maongezi na watu wa JRS wenyewe. Nilipata nafasi mpaka ya kuongea na coordinator wa JRS. Akanipa kidogo ya kile alichokuwa ameshakiongea na kiongozi Kinua. Alikuwa muwazi, alisema kwamba zile jezi zitabaki kwa manufaa ya jamii ya wakimbizi wa Nyarugusu. Wao JRS hawaturudi na jezi, isipokuwa kwa vile kuna friend match ambazo zinaweza zikatokea kwa baadaye, wao wanaenda kuzichukua, kuzichezea. Umeona, wakimaliza wanaziweka.
Maliza tena
Umeona?
pamoja na viatu.
Na pamoja na viatu, yani vitendea kazi vyote. Wamesema hivyo. Kwa nini wamesema hivyo? Hawajasema kwamba wao ndo watalinda zile jezi. No. Zile jezi mpaka sasa zitakuwa kwenye mikono ya bodi. Na bodi sina uhakika kama watakaa nazo. Sina huo uhakika. Itabidi tu waziweke mikononi mwa shirikisho, kwa sababu shirikisho ndo baba wa timu zake. Yeye ndo anajua timu ipi, yeye ndo anaandaa friend match, yeye ndo anapata ripoti ya friend match, yeye ndo anapanga friend match, ushaona. Kwa hiyo Sina uhakika sana kwamba bodi anaweza akavidhibiti, isipokuwa bodi inaweza ikasubiri ifanye ipate suluhisho kwa matatizo ambayo shirikisho anayo, alafu awakabidhi.
Na aha. Vizuri sana.
Na
Kama ulivyosema, ulisema JRS wanadonge leo mpaka kaloleta, lakini mpaka sasa hivi bado hamjawa na taarifa yote ikiwa ligi inaweza ya JRS inaweza ikaanza mwezi ujao au vipi?
bajeti tayari imesoma ya JRS kwa ajili ya michezo, imeshasoma tayari, wanasubiri waingie kwenye, unajua ile ni shirika na kupata vitendea kazi ni process. Unajua shirika kwa kuandaa vitu kunakuwa na process, inabidi barua ziandikwe za maombi, pesa ili zitoke ziende kwa finance, ziende kwa fulani.
Yeah.
Yaani pesa za shirika sio kwamba zinatembea kwa kuziona hivi, zinaanzia makaratasi. Umeona? Kwa hiyo wakasema tayari mzigo umesoma, lakini tunaingia kwenye process kwanza, tunatakiwa tununue vitendea kazi vyote vile ambavyo vinaweza vikaimarisha ligi. Umeona? Lakini pia wakawa wamesema mpaka mwakani, ina maana kwenye mwezi wa kwanza, umeona, kwa mwezi wa kwanza nadhani wa pili watakuwa na ligi ambayo inaweza ikajumuisha daraja la kwanza, la pili na la tatu.
Pili
Unavyoona wakienda kuchezesha ligi ya daraja la kwanza kwa timu za daraja la kwanza, ligi ya daraja la pili kwa timu za daraja ya pili, na daraja la tatu nalo hivyo hivyo ni timu zao.
daraja la timu zao.
Ukienda kuona hiyo ligi au hayo maandalizi ni mapana, ni makubwa mno, ni makubwa mno, ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika kwa maandalizi kwanza ya vifaa, lakini pia wote kwa kwenye mzunguko wa mechi.
Yeah. Kwenye mzunguko mmoja. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa of course wanachokiandaa.
Ni kitu cha kuikalia chini mpaka na kalenda tena zipangwe.
Ipangwe, ila wameruhusu friend match.
Yeah. Wameruhusu kwenda.
Friend match zinaweza zikawa zipo, wale wanaohitaji vitendea kazi au jezi, viatu nini, hata wazee wetu hawa wakitaka kunyoosha miguu waende kwenye shirikisho waombe, watapewa nguo, jezi, watapewa viatu na watacheza.
Yeah. Okay, vizuri sana kutokana na muda wetu kwenye final pale kwenye uwanja ule wa Yokohama, mechi ya wanawake mpaka ikafikia hatua ya kulala ni kitu ambacho kilijaribu kujaribu kuchafua au tuseme kitumbua kilipakwa mchanga, ilijaribu kidogo kuharibia sifa zako kidogo kuhusiana na mlolongo jinsi ulivyoanza ligi yako mpaka pale mwisho.
Ndio. Ndio.
Vipi ile swala ambalo liliweza kutokea pale mbele ya maelfu ya mashabiki, ulijisikiaje baada ya ile kukuruka pale?
Binafsi mimi sikujisikia vizuri kwa sababu kwanza ujue mpaka wachezaji wameingia kwenda kucheza mechi kunakuwa kuna protocol ambayo inapangilia mechi. Lakini pia ili atoke nyumbani aende acheze kuna gharama alizozifanya.
Yeah.
Mchezaji alikula, mchezaji alioga, mchezaji akawa mpaka ameenda uwanjani. Umeona?
Yeah.
Lakini kosa halikuja kwa shirikisho au kwa kamati tendaji, hapana. Ilikuwa sintofahamu kati ya zile timu mbili. Na baada ya kuona kwamba tatizo lilikuwa very technical na muda tuliokuwa nao usingeruhusu kwamba tudhibiti ile kosa ambayo ilikuwa technical kwao timu zote mbili, alafu pia turudi tuchezeshe final ya wanaume, muda ulikuwa mfinyo sana.
Yeah.
Ndio tukatumia busara kusema no, zawadi yenu ipo, timu ninyi wote wawili, timu ya Congolese na Burundi mpo, tumeilaza hii mechi mpaka kesho.
Ilale.
Umeona? Ili kabla ya muda ule zile tatizo au yale matatizo yote yawe yamekwisha tatuliwa na kamati tendaji.
Ya umekwisha tatuliwa.
Na ndivyo ilivyokuwa.
Yeah.
Ndivyo ilivyokuwa.
Ulijisikiaje pale?
Binafsi nimesema kwamba sikujisikia vizuri kwa sababu propositions zilikuwa siku ile mechi zote zifanyeje?
Nifanye zicheze hizi.
Zichezwe. Umeona?
Yeah.
Lakini kwa hiyo sintofahamu ambayo ilikuwa technical, tulishindwa kupata ufumbuzi pale pale na mechi ichezwe pale pale.
Na zicheze pia.
Umeona?
Sawa sawa. Okay, kwa sala ya kiuzushi tu, kwa jinsi ulivyohimili mikiki mikiki ya hii ligi ya JRS, je, unaweza kuwa na ndoto za kugombea mwenyekiti wa Afren kambini Nyarugusu?
Kugombea wenyekiti sio Sio jambo kubwa sana au sio nyeti sana kwangu. Kwa sababu na sio kwamba naweza nikaliogopa sana, hapana, lakini nina majukumu mengi sana ninayoyafanya. Nina business zangu ambazo zinanichukua muda sana, na ninaipa kesho macho mimi. Kesho ndo naipa akili yangu. Nikisema ndio, sijajua kesho itakuwaje.
Lakini una hizo ndoto za kugombea?
Umeona? Ndoto siwezi nikasema ninazo. Sina hizo ndoto kwa sababu mimi najidhibiti na timu yangu. Mimi ni mwenyekiti wa Aigle Super Sport na wananihitaji bado.
Ndio.
Umeona? Aigle Super Sport wananihitaji. Sijachoka Aigle Super Sport.
Yeah.
Sasa naanzaje? Kama umeniona nimekubali kusimamia ligi ya JRS Cup, ilikuwa ni baada ya kuona vilio tulivyo navyo sisi wenye viti wa matimu tunavyotendewa. Umeona? Nikaona no, kwa niaba ya uongozi au wenye viti wenzangu tuoneshe kwamba tunaweza.
Ngoja uchukue msalaba.
Ngoja nichukue huo msalaba, lakini niuoneshe kwa jamii kwamba no, wale wanaolalamika lalamika wakijiseti vizuri wanaweza wakatengeneza michezo yao.
Jamii ikikutaka wewe uwe pale, utakuwa na maamuzi gani?
Jamii ikinitaka mimi niwe mwenyekiti kwa mfano wa michezo, ni kitu ambacho kitanipa muda mimi wa kujifunza. Je, nikubalie jamii au vipi? Kwa sababu sio kila kitu jamii ataniongelea mimi, na nikikubali kinaomba process. Umeona? Kinaomba process kuangalia nijitenge na muda wangu. Je, muda wangu utaruhusu? Umeona? Kwa sababu nikwambie wazi, kwenye shirikisho ukitaka ufanye kazi vizuri na uimalize vizuri, kwanza usiweke kwamba kuna maslahi. Unaona ndugu yangu? Pale hakuna maslahi. Ni mengi tungeongea, sema umesema muda wako.
Yeah.
Kwa sababu kuna protocol ambazo ukiangalia zinaingiza pesa, Afren. Lakini sio pesa za wewe, ni pesa za michezo, sio pesa zako wewe. Ni pesa ambazo zinatengwa ili sakata sakata zile za michezo ziende vizuri. Umeona? Kama bado tujawa na uwezo wa kumlipa
Referee.
refari vizuri, unadhani mimi natoa hizo hela wapi kama bado refari hajaridhika? Sababu usifikirie kwamba marefari wana kazi. Marefari wana kazi nzito sana.
Ndio.
Umeona? Wana kazi nzito. Ili sakata lianze vizuri na zile dugudugu za rushwa zisisemwe, ni counseling ambayo wamepewa, lakini pia nao wakakubali kutii. Umeona? Sasa unadhani wao wakisema kwamba no, haturiziki, na bado hizo timu zinawafukuzia. Umeona? Sasa upate kidogo uweke tumboni mwako wewe bila kufikiria taasisi ambazo zinafanya wewe uonekane unafanya kazi vizuri. Unaona unaendaje? Si unaweza kudumbukia kwenye shimo.
Lazima utapakwa matope.
Utapakwa matope. Lakini at least hata referee akijua kwamba huyu kiongozi hajatumia chochote, kwa hiyo anasimamia utu wake, kwa nini na mimi nisisimamie utu wangu kwa zamu yangu? Kitu kinaenda fresh.
Kama The JoFa Media, Charles Msambi hapa, na bila shaka umekwenda kusikiliza maneno mengi sana ambayo alikuwa kuyazungumza kiongozi ALYAMTU Asokolo ambaye alikuwa msimamizi wa ligi ya JRS. Alizungumza mengi sana kuhusiana na jinsi ligi ilivyoanza na mpaka tamati, na mengi amekwenda kuyashukuru mashirika mbalimbali pamoja na wakereketo wa soka kambini Nyarugusu sambamba na wapenzi wa soka. Kwa hiyo maneno yalikuwa ni mengi sana kutokana na jinsi ligi ilivyoanza mpaka mwisho. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utakwenda kufaidi mambo mengi sana. Kazi yetu ni kile kukupasha kile ambacho kinachopita ndani ya kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Kwa hiyo watu kwa na maswali mengi tena. Niseme tu chao, bye bye, alamsiki.